Ni jumla ya kila kitu kinachotuzunguka, mfano wanyama, hewa, maji, ardhi, milima na kadhalika. Kuna aina kuu mbili za mazingira, nayo ni mazingira asili kama vile hewa, milima, bahari, wanyama, lakini pia mazingira yaliyotengenezwa na wanadamu kama vile barabara, madaraja, nyumba, viwanja na kadhalika. Maendeleo endelevu ya binadamu yanategemea ubora wa mazingira katika kila namna. Mazingira haya yakitunzwa na kuhifadhiwa vyema kwa kupanda miti katika maeneo mbalimbali yatatutunza na kuwa urithi uliotukuka kwa vizazi vya sasa na hata vijavyo.
Na hapa nitoe maelekezo kwa mamlaka za upimaji ardhi na upangaji miji nchini kote kuhakikisha kuwa katika upimaji wa maeneo mapya wanazingatia kutenga maeneo ya kijani na nafasi ya upandaji miti katika mipango ya makazi na matumizi ya ardhi ili kuwawezesha wananchi kupanda miti na hivyo kujenga makazi yenye ustahimilivu wa kimazingira. Ninapohitimisha, ndugu wananchi, nataka nirejee tena rai yangu kwamba tujenge utamaduni wa kulinda na kuhifadhi mazingira yetu, na zaidi tuurithishe utamaduni huu kwa watoto wetu. Mtoto akipanda mti na akausimamia akiwa mdogo, anakuwa na upendo na mazingira na fikra za kulinda maliasili za nchi yetu.
Ndipo mtunza mazingira kinara nchini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaasisi kampeni mbalimbali za utunzaji wa mazingira sanjari na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa mujibu wa Wakala wa Huduma za Misitu nchini, yani TFS, katika kipindi cha miaka mitatu hadi hivi leo Januari 27, miti milioni 113,199,359 zimepandwa kote nchini. Hima iliyoje! Katika kuendana na kasi pamoja na maono ya mtunza mazingira kinara nchini ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Kondoa Ndugu Shaban Milao akalivalia njuga vilivyo na kuungana na Mheshimiwa Rais katika zoezi la upandaji wa miti. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Kondoa anashiriki pamoja na viongozi wa halmashauri hii, wakuu wa idara, wataalamu na watumishi wengine katika zoezi la upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali ya shule za msingi Isabe, shule ya sekondari Bumbuta na hospitali ya wilaya Kondoa. Mkurugenzi Milao akawaasa wananchi kutunza mazingira na kumtakia kila la kheri na afya tele Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuashiria zoezi la upandaji miti kama zawadi kwake leo anapoadhimisha kumbukizi ya kuzaliwa kwake.
Siku ya leo ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2026 ni siku ambayo ina furaha kwetu Watanzania wote kwa ujumla na hasa Wanakondoa. Tumeamka mapema asubuhi, lengo kubwa ni kuja Kumbukizi ya kuzaliwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye tunasema ni kinara wetu katika utunzaji wa mazingira na katika kumuunga mkono sisi Wanakondoa, kama alivyosema mkuu wa idara ya maliasili, ni kwamba leo tunashiriki zoezi la kupanda miti katika maeneo mengi. Takriban miti 500 imeshasambazwa katika shule zote za sekondari, lakini kama alivyosema leo hapa tunapanda miti 100, lakini vivyo eneo la hospitali ya wilaya tunapanda miti 250. Kwa jumla zoezi hili linafanyika katika maeneo mengi. Tulishatoa maelekezo katika maeneo yote ya kata na vijiji ambako zoezi hili linafanyika kwa lengo la kuhakikisha kwamba miti inapandwa katika maeneo ya public, lakini vile vile maeneo yale yenye vyanzo vya maji. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu. Tunaamini kabisa kwamba tunapotunza mazingira basi sisi pia mazingira hayo yatatutunza. Naomba tufahamu kabisa kwamba swala la mazingira ni muhimu sana. Swala la mazingira ni mtambuka, na Mheshimiwa Rais ni kinara katika hili zoezi la utunzaji wa mazingira, kwa lazima tumuunge mkono. Tunaamini iwapo tutachezea mazingira yetu, tuna siku watoto wetu watatuhukumu, kwa sababu vijana wetu sasa hivi wapo wanapata wadogo, wapo shuleni, wengine wadogo kabisa, kwa maana kwamba tusipoitunza mazingira leo, kesho na kesho kutwa mabadiliko ya tabia nchi yatakuja kuathiri utendaji kazi, na mwisho wa siku wanaweza kufikia hatua kafika katika makaburi yetu na kutuhukumu, kwa maana kwamba sisi kama tumeharibu mazingira leo, ujue kesho kutwa hukumu ya kuharibu mazingira leo itakuja kupatikana hapo kizazi kijacho, kizazi cha kesho kinachoendelea kuwepo. Kwa ni wasii wa Tanzania wote, ni wasii wana Kondoa, tujitahidi siku ya leo kupanda miti ya kutosha, lakini zoezi hili kwetu liwe la kudumu. Pamoja na kwamba leo tunaadhimisha kupanda miti, lakini Kondoa DC kama tunavyofahamu kauli mbiu yetu tunasema Kondoa DC hatuna jambo dogo. Kwa hiyo siku ya leo sisi tuitumie kuhakikisha kwamba miti mingi inapandwa, lakini sio kupanda tu miti, tuhakikishe kwamba miti hii inakuwa. Tuitunze miti yetu, tutunze vyanzo vyote vya maji, vyanzo vile ambavyo tunaamini kabisa kwamba tukiviathiri maana yake tutaharibu mazingira yetu. Kwa hiyo wana Kondoa, ni wasii watumishi wangu wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, tujitahidi kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kinara wa mazingira, rais wetu jemedari, amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu, kwamba tunamuunga mkono kwa kupanda miti, lakini vile vile tunahakikisha kwamba tunadumisha upendo aliokuwa nao kwa kutunza amani ya nchi yetu. Kitu cha umuhimu sana, haya mambo yote singefanyika kama kungekuwa hakuna amani, basi hata ili zoezi la kupanda miti leo lingekuwa la kusuasua. Kwa hiyo wasi wana Kondoa, tudumishe amani yetu, tudumishe upendo, tushirikiane, tufanye mshikamano wa pamoja, kufanya kazi kwa bidii, tuijenge nchi yetu.
Pamoja na mambo mengine, Mkurugenzi Millao akaendelea na kuchapa kazi. Mara hii akahodhi kikao cha dharura na uongozi wa shule ya sekondari ya Bumbuta baada ya zoezi la upandaji miti shuleni hapo, lengo likiwa ni ufuatiliaji wa maendeleo ya kitaaluma shuleni hapo pamoja na kutatua kero na kuondoa vizingiti kwa walimu na kutoa hamasa ya utendaji. Hapo hapo Mkurugenzi Millao akatoa maagizo yafuatayo. Mosi likiwa ni wanafunzi wa awali na msingi kuhudhurishwa na kuanza shule mara moja pasina kipingamizi chochote kile. Lakini pia pili likiwa ni kuwaibua watoto wenye ulemavu na kushirikiana na viongozi katika serikali za mitaa kuwapatia mahitaji yao maalumu ikiwemo elimu na lishe bora. Lakini tatu likiwa ni agizo kwa walimu na wasimamizi wa shule za msingi na sekondari kushirikiana na wazazi na kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula katika shule zao. Hakuishia hapo, ndugu Millao akatoa rai kwa wananchi kudumisha amani na kujenga Tanzania yenye amani.
Lakini naomba tufahamu kabisa kwamba watoto wetu hawa waliokuwepo hapa wanahitaji kusoma kwa kutulia. Sasa ili wasome kwa kutulia, wanafunzi hao wanahitaji chakula. Chakula hicho ni jukumu la wazazi kuhakikisha kwamba chakula kinaletwa shuleni. Sawa? Mtoto akiwa anakula chakula shuleni, maana yake atapata muda mwingi wa kujisomea, atapata muda wa ziada wa kusoma. Tofauti na hapo, itabidi mchana aondoke kurudi nyumbani. Mangapi atapishana hapa njiani? Kwa watoto wa kike atakutana na mambo mengi sana, na sio kuna wengine wanatembea karibu kilomita 6. Sasa utakapomwambia mtoto hapa saa ngapi mchana aende akale, maana yake unaambiwa mtoto aende atembee kilomita 12.
Sitakwenda sitakurudi, na bado akakae. Akija kurudi hapa amechoka, ataelewa kweli?
Hakuna kazi.
Naomba hili tulisimamie kwa umoja kabisa kwamba tuwashawishi wazazi kuhakikisha kwamba chakula kinaletwa shuleni na wanafunzi wanakula. Lakini pia kwa walimu, nadhani hapa kuna maeneo mazuri sana. Najua mnalima. Tuwe na mashamba yale ya mfano kwa wanafunzi wetu ya mboga mboga na kila kitu. Lakini labda niseme kitu kimoja, nimefika hapa nikafurahi sana mazingira. Nafikiri ndio shule ya kwanza kuiona kwamba ni nzuri sana kimazingira. Na hiki mnachokionyesha leo kinaonyesha ni jinsi gani mazingira mnavyoyapenda. Wananchi, tutunze mazingira, lakini mazingira haya yatawasaidia wanafunzi kusoma muda wa mchana. Tuna watoto wenye umri wa kwenda darasa la kwanza, kuna watoto wenye umri wa kwenda darasa la awali. Muda umeshapita. Kama kuna mtoto unaona umri wake umeshatimia wa kwenda darasa la awali, mpelekeni. Kama kuna mtoto ambaye tayari anatakiwa akaanze darasa la kwanza, mpelekeni katika shule. Mtakuja kushukuru baadaye faida ya watakayopata watoto wao. Kwa ni wasihi sana, kuna takwimu, kuna malengo tuliopewa kupeleka watoto wao, ni jukumu letu sisi wazazi. Lakini lingine, kuna changamoto fulani niliikuta mahali fulani Kiteo iko kwako? Iko pale. Wazazi wengi wanapenda kuwaficha watoto walemavu, wanawaficha ndani. Sasa nyinyi ndio wananchi mliopo hapa, kuna wenye viti wa vitongoji, tusimamie hilo. Kila mtoto ana haki ya kwenda shule.
Wakati huo huo, Mkurugenzi Millao akatoa maagizo kwa viongozi wa kata na vijiji kusimamia vyema suala la daftari la wakazi na kuhakikisha kila mkazi anajiandikisha humo na kuweka taarifa sawa za wananchi wanaoishi maeneo hayo.
Lakini naomba nitoe rai nyingine moja. Tumeleta daftari la wakazi. Umeshasikia? Tumeleta daftari la wakazi. Nadhani mnafahamu kabisa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana kulikuwa na changamoto fulani katika shughuli za uchaguzi. Lakini imeonekana kwamba kuna watu wengi walikuwa wamevamia vamia maeneo yetu. Kwa kutokana na hilo kumeletwa madaftari ya wakazi ambayo yatakuwepo katika kila mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Mwenyekiti wa kitongoji. Yameletwa, tumepokea madaftari 381 kulingana na vitongoji vyote vilivyopo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kondoa. Kwa hiyo mwenyekiti wa kitongoji, ni vizuri ukaandikisha watu wanaokuwepo katika eneo lako na wageni watambulike, ili siku tukifika sisi tunajua hapa Bumbuta leo, siku ya leo, jana kwa mkia leo kumelala wageni 12, 13 wametoka mahali fulani na walikuja kufanya shughuli fulani. Kwa naomba tusimamie hilo swala la kuandikisha wakazi hao katika madaftari hayo ili tufanye vizuri. Kwa jinsi mlivyofanya katika mazingira, naamini Bumbuta itaongoza katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa daftari la wakazi unakwenda vizuri.
Ama hakika halmashauri ya wilaya Kondoa na kata zake zote 21 zimeitika vilivyo katika kuadhimisha siku hii maridhawa ya Januari 27, siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais na mwanamazingira kinara, kwa kuhuisha amali mbalimbali za utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti zaidi ya 3,000 katika maeneo yote ya halmashauri hii ya wilaya Kondoa, lakini chachu kubwa ikiwa ni ushiriki mzuri wa watumishi wote wa wilaya hii kwa kila mmoja wapo kupanda miti katika maeneo yake na kuwahamasisha wananchi kufanya vivyo hivyo. Hivi unaijua kauli mbiu ya mwaka huu inayoambatana na zoezi hili? Wacha nikufahamishe. Kauli mbiu ya mwaka huu ni uzalendo ni kutunza mazingira, shiriki kupanda miti. Ewe Mtanzania, unafanya juhudi gani kutunza mazingira katika maeneo yako? Panda miti, piga picha, share katika majukwaa ya mitandao mbalimbali ya kijamii kwa hashtag inayofahamika kwamba mazingira ni utu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea makala haya, mimi ni Mahmud Jamal.